Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe lilimkamata Hussein Juma Halili mwenye umri wa miaka 32, ni fundi magari mkazi wa Chanika, Dar es Salaam, akiwa katika harakati za kuvuka mpaka katika kituo jumuishi cha forodha OSBP Tunduma, na baada ya kukaguliwa na askari wa polisi lakini na maafisa wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama, alibainika akiwa ameficha kiasi cha dola za Kimarekani 160,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania ndani ya koti lake. Alikuwa amejifunika kwenye koti na amefunga na salt ambazo alishindwa kutoa maelezo na uhalali wake. Fedha hizo zilikuwa zimegawanyika kama ifuatavyo. Kulikuwa na noti za dola 100 100 1525 na dola 100, noti 150 za dola 50. Mtuhumiwa anashikiliwa kwa mahojiano na uchunguzi zaidi unaendelea ili kujua uhalali wa fedha hizo. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na vitendo vyote vya kihalifu ikiwemo wizi wa mali, usafirishaji haramu wa bidhaa au fedha na kushirikiana na wahalifu, huku likiwataka wafanyakazi wote wa serikali na sekta mbalimbali kuwakumbusha kufanya kazi kwa kufuata maadili, taratibu za kazi na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ikiwa usalama ni jukumu la kila mmoja wetu, hivyo tushirikiane kutoa taarifa zitakazosaidia kukomesha uhalifu katika mkoa wetu.